Mambo vipi mwana familia wa KASI Media, I hope uko poa. Mimi ni Yusuf JR. Leo ni Wisdom Wednesday na miongoni mwa vitu ambavyo nahitaji nikusogezeni pamoja na muziki wa mapiano. Wengi tunafahamu ni muziki ambao unakuwa na vibe na mizuka yake, hasa pale unapokuwa umepigwa sehemu mbalimbali. Sasa hatimaye waandaaji wa tuzo za amapiano kutokea South Africa wametoa orodha ya wanaowania tuzo hizo kwa mwaka huu, ambapo tunafahamu aina hiyo ya muziki imepata nafasi ya kusambaa ulimwenguni kote, huku chimbuko lake likiwa ni huko nchini South Africa. Sasa katika orodha hiyo ya waniaji kutokea South Africa pia kuna kipengele cha wasanii marafiki ambao nao wametoa mchango wao katika aina hiyo ya muziki wa South Africa, ambapo kwenye kipengele hicho kimejumuisha wanamuziki kutokea nchi nyingine nje ya South Africa, ambapo ni pamoja na wa Nigeria ambao wametawala kwenye orodha hiyo wakiwemo Wizkid, Davido, Asake pamoja na Goya Menon. Sasa licha ya Tanzania kuwa na wimbi kubwa la nyimbo za aina hiyo ya amapiano, lakini hakuna hata mwanamuziki mmoja aliyepata nafasi ya kutajwa kwenye tuzo hizo. Ikumbukwe tuzo hizo za amapiano mwaka huu zinakuwa ni tuzo za pili kufanyika tangu zianzishwe, na mwaka huu zinafanyika Aprili 2 pale ndani ya Sun Arena huko Pretoria. Hivi ni una maoni gani juu ya amapiano za Tanzania kutohusishwa na tuzo za ambazo zinatolewa huko nchini South Africa? Unahisi bado hazijakizi kiwango ambacho wa South Africa wenyewe ambao wanatoa tuzo hizo hazijafikiwa, ama unahisi bado muziki wa mapiano wa hapa Tanzania bado unajitahidi kuipambania lakini bado hujafika pale ambapo tunahitaji? Share nasi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama KAS Media TZ.